Hata mimi nikiwa kiongozi katika hii serikali hainifurahishi. Nikiona watu wanakuwa abducted, I feel very bad because that's not the democracy we fought for. Nikiona vijana wanashikwa na hawajulikani wameenda wapi, mimi nasikia vibaya kwa sababu hiyo sio katiba ya Kenya. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wale ambao wamepewa mamlaka, DCI na National Police Service na wale wote wamepewa mamlaka, tafadhalini, kama kuna watu ambao wanapanga kushika wananchi wengine na kuabduct, I will tell you here in Kilifi, you must stop. Kenyans must remain free under democratic and constitutional state, this country. Lakini mara nyingine ile maneno yanaandikwa katika mitandao, it demeans the status of this country. If we can attack the person of the head of state using funny caricatures and cartoons, including sijui rais amewekwa kwa sanduku, do you want to go that route as a country? We don't want to go that route. If God chooses leaders, si askofu unasema kiongozi amechaguliwa na nini? Na Mungu. Then if we respect God's choice, we must also respect our leaders. Kwa hiyo mimi nauliza hata nyinyi maaskofu, you should condemn what is going on in the internet in this country, on the social space, ambao watu wanatukana rais kila left and center. How do we look in the nation of the international nation?
Kuko na namna nyingi sana kuweza kuishi. Stress za maisha tunajua ni nyingi, lakini kuua unapata faida gani? Love triangles, unaua unapata faida gani? Mambo ya drugs ndani ya Kilifi, madawa ya kulevya, si bangi, si mogoka. Tumezungumza, tumezungumza na bado Mbeyu nitazungumza. Watoto wengi sana wadogo wanatumia madawa.